Katika hawa viongozi ambao umekaa nao hapo mbele, baadhi ya viongozi hakuna changamoto zetu wasizozijua, labda tunaeleza kwa sababu wewe ni mpya kwetu, lakini wote hawa wanajua, na haya tunafanya marudio tu. Sisi tunachosema kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, kama alivyosema Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ya Pemba juzi, hakuna haja ya kumtafuta mchawi, wachawi tunawajua. Cha msingi ni kutuondolea wachawi ambao wamo katika shirika hili, ambalo wanasababisha shirika hili kila siku likae hapo hapo. Humu ndani kuna utitiri wa viongozi, kila mtu bosi, kila mtu humu bosi. Humu utitiri uliojaa ni wa viongozi.
Mheshimiwa Waziri, nina mengi lakini nitazungumza machache. Yananiuma ndani ya nafsi yangu kwa vitendo ambavyo nimefanyiwa. Mheshimiwa Waziri, nimefika kuandikiwa barua kusimamishwa kazi. Uko redio sitakiwi hata kuonekana, sababu wanazijua wao wenyewe. Kitu gani ambacho wananifanya mimi wanichukie wanakijua wenyewe. Nimetolewa mpaka kwenye shifti za Spice. Pia Mheshimiwa Waziri, kilio changu nataka nirejeshwe kwenye vipindi vyangu, niendelee kufanya kazi. Mimi ni mzalendo, hata mkinichukia kama mimi CCM niachieni. Mimi ni mzalendo Mheshimiwa Waziri, inaniuma, inaniuma ndani ya nafsi. Nyinyi hamjui kuna watu wanatiwa sumu tu wanapewa maneno kuhusu mwana hawa. Inaniuma Mheshimiwa Waziri, nataka nirudi nikafanye kazi zangu Spice, nirudi. Na hiyo Spice watu wanaitumia kwa maslahi yao binafsi. Katika hiyo tume itakayokuja basi ichunguze, imekuwa ni kituo cha watu ambao wanaitumia wao kwa maslahi yao binafsi. Sina la ziada.
Michango yenu mlioitoa inaonesha wazi na mumeakisi kwamba wananchi wana haki ya kuilalamikia ZBC, kwa sababu nyote mnafahamu kwamba ZBC inalalamikiwa mno. Hata Mheshimiwa Rais anailalamikia ZBC. Kama hamjui, naomba nikwambieni, ufanisi haupo kabisa. Kwa hivyo nilitamani niwasikie, pengine yale ambayo niliyasikia si ya kweli, lakini nimekuja kusikia mwenyewe. Lakini kuna kitu pia, ndugu mkurugenzi, naomba kifanyike. Nataka ripoti ya mapato yote yanayotokana na matangazo yanayofanywa na ZBC. Nafahamu kuna matangazo yanaletwa na watu binafsi, kuna matangazo yanaletwa na mashirika ya serikali, kuna matangazo yanaletwa na mtu mmoja mmoja, na yote kwa mujibu wa utaratibu, una utaratibu wake wa kulipia. Nataka mapato yote, mhasibu wako mwambie tena haraka, kwa sababu nimeleta barua wiki mbili zilizopita haijajibiwa. Leo nakwambia hapa, nataka hiyo mchanganuo haraka iwezekanavyo. Nataka ikifikia muda zikitoka OC zile posho au madeni ambayo wafanyakazi wanadai, ikiwemo kama posho za likizo, kama zile 5,000 za mikutano ya kampeni, nataka walipwe wote hizo OC, manake munyime activity zote, lakini zile haki za wafanyakazi kwa wakati ule ambazo walistahili kupewa na hawakupewa, naomba sana wapewe haki zao haraka iwezekanavyo. Na nashukuru Mungu nimepata jawabu ya moja kwa moja kwa nini ZBC inafeli. Instead ya kufocus kwenye kazi, tunakuja kufocus kuangaliana wenyewe kwa wenyewe. Na sabotage wakati mwingine za makusudi zinafanyika. Mkurugenzi, watu wako wa newsroom mimi siwajui, lakini hawafanyi vizuri. Imetoka taarifa waziri amekutana na vyama vya michezo 6 katika ofisi za wizarani kwake. Vyama hivyo vikatajwa. Video imerushwa, waziri yuko na watu wa ZFF wiki 2 zilizopita. We umeajiriwa kwa taaluma yako, au labda unaona unamkomoa tabia, unamkomoa waziri. No, unaharibia ZBC kama shirika, sio mimi. Kwa hiyo ufanisi haupo. Kama mtu anafanya vibaya, mtoe, muweke eneo ambalo anaweza kufit. Usifosi kukaa pale kwa sababu tu kuna pengine maslahi au pengine ndo jamaa yako unampenda. Haiwezekani, hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo. Lakini kama nilivyosema, nitapita kitengo kwa kitengo na sitaki mkubwa yoyote, nataka wafanyakazi watupu. Miongoni mwa njia Ambazo zitatusaidia kwa sababu kuna wakati inatokea watu wana lose confidence kwa sababu wakubwa wako yuko mbele, uso umeumbwa na haya. Siku nitakayokuja kwa ajili ya sekta kwa sekta, sitaki kiongozi yoyote. Nataka kusikia ladha halisi. Nataka tutoke hapa si kwa kukomoana, lakini tutoke hapa tukiwa na solution ya shirika letu litakwenda vipi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.